Naam, natumaini tunaendelea na tuko pamoja. Pembeni yangu ni mchungaji Prosper Shao na yeye ameshiriki katika siku hii ya dua na maombi katika mkoa wa Simiyu. Mchungaji, unalizungumziaje swala hili au tukio hili katika mkoa wa Simiyu?
Tukio hili kwa kweli ni tukio jema sana, maana ni tukio la tofauti ndani ya huu mwaka. Tumeshawahi kuona matukio mengi yanayofanyika katika uwanja, mengine ni matukio ya mbina, ngoma za asili, ila hatukuwahi kufanya tukio la ibada kama ibada ambazo watu watamuita Mungu mahali hapa kwa dini zao. Kwa hiyo ni tukio ambalo linagusa kila dini, na pia katika tukio hili tunajua kabisa hata waganga wa kienyeji nao tutashirikiana nao katika kumwomba Mungu ili mkoa wetu wa Simiyu ukapate kubarikiwa na kuziona baraka za Bwana.
Sawa, mchungaji, waliokutana hapa ni washiriki au watu wengi kutoka maeneo tofauti tofauti wamekuja katika tukio hili. Kwa upande wako watu hao unawahasa nini au unawaambia nini?
Watu waliokuja hapa ninawaasa na kuambia kwamba hatuna tumaini lingine zaidi ya kumtegemea Mungu. Na kama sisi ni kumtegemea Mungu na Tanzania yetu ni ya maombi, kama ambavyo Mheshimiwa Rais anatuhamasisha kwamba tuombe, basi na sisi tumuunge mkono kwa kumwombea yeye na kuiombea nchi yetu ya Tanzania kwamba baraka za Mungu zikazidi kuwa katikati yetu.
Haya, asante.
Amen.
Huyu alikuwa ni mchungaji Prosper Shao na amekuwa na hayo ya kuongea katika siku hii ya leo. Natumai tutamfikia mtu mmoja mmoja katika siku hii ya leo ya dua na maombi katika mkoa huu wa Simiyu. Ulikuwa nami Amos Makali, Kisa Media, pamojatunaangaza.